UTHUBUTU wa Diamond Platnumz ni CATAPILLER linalochonga barabara kwa wasanii wengine. Ni maneno ambayo wameweza kutoa wadau tofauti tofauti baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwasilisha wimbo wake wa Komasava kwenye kamati ya tuzo za Grammy kwa ajili ya kupigiwa kura ili uweze kuingia kwenye categories. Unaweza kusema hii leo Diamond ameendelea kufungua milango ya fikra za mbali zaidi kwa wasanii wengine. Huenda mlango aliouendea ukawa mgumu kufunguka, ila haina maana kuwa haibishi hodi. Hata vitabu vimeandika abishai hodi ndiye kufunguliwa. Diamond Platnumz amezidi kuwa tochi ndani ya kiza. Natumaini mwakani kuna baadhi ya wasanii mtafanya hiki alichokifanya Diamond Platnumz. Tunaelewana ni hatua za awali, ila nani ajuae kama ikitokea wimbo umepigiwa kura za ndio, basi mwamba ile ndoto ya walau kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy inatimia, na anaandika historia kwa msanii wa kwanza kupata nomination kwenye tuzo hizo kubwa. Niliwahi kuandika kuwa usiwe shabiki wa Diamond ila ukawa shabiki wa hatua anazozipiga kwenye kazi yake. Hii leo hii Diamond Platnumz amewasilisha wimbo wa Komasava kwenye kamati ya tuzo za Grammy kwa ajili ya kupigiwa kura ili uweze kuingia kwenye categories. Kwa mjibu wa Diamond Platnumz, wakati anawasilisha wimbo huo kwenye kamati ya tuzo za Grammy, basi ameweza kuwasilisha katika vipengele viwili ambavyo yeye ameona ni vema akaweza kuwasilisha kwenye wimbo wake ambao ni wa Komasava, ambapo Diamond Platnumz amechagua category ya the best music video, na lakini kategori nyingine ambayo ameweza kuwasilisha wimbo wake huo ni Best Africa Music Performance. Yani unaweza kusema katika kategoria ya kwanza ya Best Music Video, ambapo ni video bora ya mwaka ambao wimbo ni Komasava, video ya Komasava ambayo ameweza kumshirikisha Jason Derulo. Lakini ya pili ni Best Africa Music Performance, yani msanii ambaye mtumbuizaji bora wa mwaka. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.